Naam, tunaendelea na vidokezo vyetu ni kwamba wachimba migodi ya dhahabu kutoka kaunti ya Narok, Migori na Kakamega wanatoa wito kwa serikali kuwapa vyeti vya kufanya kazi katika migodi hiyo.
Naam, wakizungumza maeneo ya Kilgoris kule Narok katika warsha ya siku mbili iliyoandaliwa na Wizara ya Masuala ya Nje chini ya mpango wa urejesho wa maendeleo endelevu katika uchimbaji wa dhahabu kwa ushirikiano na shirika la Solidad.
Naam, wachimba migodi hao pia walitaka kupewa ruhusa ya kujitawala ili kuepukana na mawakala walaghai waliokita mizizi katika sekta hiyo, kando na kuimarishwa kwa sheria zilizopo.
For this meeting and
Watu tunafanya kazi ndio, and it is a livelihood ambayo imeajiri over 800,000 Kenya nzima na ina feed over 1.5 million households, lakini the sector watu wangali wanaiabuse. Now that we are coming with a good organizational structure, hii structure itasaidia hata yule mwenye anaona mineral or gold mining si pahali pa kuegeza, ataegeza.
The idea behind self-regulation is that once this sector is formalized, they need to comply with the various laws that are in the country, and it is always better when the initiative for compliance comes from the miners themselves.